Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu yangu mpendwa Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Pale popote pale tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya, awape siha njema insha Allah katika masiku hizi njema insha Allah. Ikiwa tutakuwa katika masiku hizi na katika vikao hivi, tutaweza jaribu kuelezea kuhusiana na dua ambayo kwamba inaitwa dua Kumail. Pengine baadhi yetu hatujasikia dua Kumail, lakini wengi wetu pia tumesikia kuhusiana na dua Kumail. Hii dua Kumail ni dua ambayo kwamba inayojulikana sana na ni miongoni mwa dua ambazo kwamba ni dua ambayo inatufundisha mambo mengi ndani yake. Na katika dua hii ni dua ambayo kwamba Imam Ali alayhi salam amemfundisha miongoni mwa khawas wake, yani miongoni mwa wafuasi wake ambaye kwamba anaitwa Kumail. Ndio maana ikaitwa dua Kumail. Na hii dua ni dua ambayo kwamba Nabii Khidr alikuwa ni mwenye kuwa au alikuwa ni mwenye kuisoma dua hii. Na dua hii ya Kumail sana tunasoma katika usiku wa Ijumaa, yani siku ya Alhamisi usiku wake katika lugha yetu ya Kiswahili, yani lugha ya kawaida, lakini usiku wa Ijumaa katika lugha ambayo kwamba ni lugha ya kisheria, ambayo kwamba magharibi itakapoingia ni magharibi ya siku ambayo kwamba inayofuata, sio siku ambayo kwamba imepita. Kwa hivyo utakaposoma Alhamisi usiku inamaanisha kwamba umesoma usiku wa Ijumaa. Yani kwetu ni Alhamisi usiku, lakini inavyojulikana ni kwamba ni usiku wa Ijumaa. Na dua hii pia ni imetiliwa mkazo kuisoma katika nusu wa mwezi wa Shaaban, yani itakapofika ile nisfu Shaaban pia ni muhimu sana kwa ajili Shaaban nusu yake usiku wake, yani usiku wa 15 iko na amal nyingi ambayo kwamba ni mustahabu kuyafanya na kuyatenda. Kwa hivyo miongoni mwa hiyo amal ni dua Kumail. Na dua Kumail faida yake ni kuwa inatosheleza mtu na kuweka mtu na kukinga mtu kutokana na maadui. Dua Kumail inafungua milango ya riski. Taban hiyo ni baada ya wewe kufuata zile sharti yake na masharti yake. Na dua Kumail pia inafungua mlango wa kusamehewa msa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukusamehea makosa ambazo kwamba uko nazo. Na pia dua Kumail inakupatia nafasi ya wewe kujitambua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna umuhimu sana ndugu yangu Muislamu kusoma dua hii ambayo kwamba tunaisoma usiku wa Ijumaa. Inshallah tutaweza kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia dua hii kipande baada ya kipande, ili tuweze kuona siri ambayo kwamba iko katika dua hii na tuweze kufaidika na mafundisho ambayo kwamba iko katika dua hii, na uslub ambao kwamba tutakuwa ni wenye kutumia ni uslub wa kueleza dua, kisha tunaifanyia tarjuma na kisha tunaangalia kama kuna manufaa au kama kuna mafundisho ya kiakhlaqi, mafundisho ya kisheria, mafundisho ya kiakida na mafundisho mengine mbalimbali insha Allah taala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik sote ya kuweza kuendelea na dua hii hadi tufike mwisho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.